Dakika 90 zimemalizika, Simba unaondoka na ushindi wa magoli mawili. Kwanza ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwenu?
Ya, ulikuwa ni mchezo mgumu kama ambavyo tulitabiri na kama ambavyo tulifahamu. Kagera Sugar ni moja kati ya timu ngumu sana kwenye ligi kuu msimu huu, na kila mmoja nakumbuka walitufunga katika mechi ya kwanza kule nyumbani kwao Bukoba. Ilituuma, tuseme ukweli tu kwamba tuliumizwa na matokeo yale, kwa sababu licha kwamba tulicheza vizuri, lakini wao ndio ambao walipata matokeo, na ilikuwa ni mwendelezo wa matokeo mabaya ambayo Simba tuliyapata kwenye mechi tatu. Kwa hiyo wakawa wametupiga kwenye mshono, tukasema no sweat, hii ni ligi, mtakuja nyumbani kwetu. Hii leo wamekuja nyakati ambazo mnyama ameamka, mnyama anahitaji ubingwa wake, mnyama hana cha kuuliza zaidi ya kupata ushindi. Mmeshuhudia hii leo tumewapigia mpira mnene na magoli mawili. Na washukuru sana Mwenyezi Mungu, washukuru mno. Kagera ilikuwa tumfunge si chini ya goli 5. Watu kama hawa ambao walitusumbua raundi ya kwanza, tuseme wazi tu kwamba tuna hasira nao kweli kweli. Kwa hiyo ameingia kwenye mfumo hii leo, tumemtandika za kutosha, mbili zinamtosha, tunasema alhamdulillah, tunaelekea Jumamosi.
Kipindi cha pili ni kama mlikata pumzi hivi, kama pumzi ilikata. Inatokana na nini hii Ahmed?
Kukata pumzi sio sifa ya Simba Sports, hiyo ni sifa ya watu wengine. Ni lazima ucheze kwa malengo. Leo ni Jumatano, tunapumzika Alhamis, Ijumaa, Jumamosi tuna mchezo mwingine wa robo finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Lazima ucheze kwa malengo. Tayari tumeshapata kitu, tumeshachukua magoli mawili na target ilikuwa ni kumfunga magoli mengi kipindi cha kwanza, lakini umeshuhudia magoli mengi yamekuwa offside. Kwa hiyo malengo yalikuwa yameshatimia kwa 100%. Kipindi cha pili lazima cool engine, ucheze kwa mipango, urestore energy, kwa sababu siku mbili mbele kuna mchezo muhimu muhimu kweli kweli ya kombe la shirikisho.
Ahmed, michezo miwili magoli 6, leta taswira gani kwenye safu yenu ya ushambuliaji?
Kwa muda mrefu tulikuwa tukipata bao moja, ilikuwa tunasuasua kidogo, lakini tuliwaambiwa na Simba wawe wapole. Kocha Pablo Franco Martin anafanyia kazi eneo la mbele, na tuseme tu kwamba tayari imeshajipa. Sio mechi mbili magoli 6, ni mechi tatu magoli 8, jumlisha na Yalinde kule na Mungu. Kwa hiyo tumeshakaa kwenye level yetu. Huu ndio muda ambao sasa mnyama anakwenda kufanya yake, na hapa msimu huu ndo mtapata tafsiri halisi, hawaamini macho yao.
Baada ya muda mrefu sana nahodha John Raphael Bocco alikuwa hajafunga, lakini mechi mbili mfululizo anafanikiwa kuingia kambani. Nini siri ya magoli haya ambayo anafunga katika kipindi hiki cha dakika za mwisho?
Ni muda mrefu John Bocco hajafunga, lakini haikuwa na maana kwamba ameshuka kiwango. Bado John Bocco ni mshambuliaji bora kuwahi kutokea hapa Tanzania. Ni kipindi kigumu alikuwa anapitia ambacho mwanadamu yoyote anaweza kupitia kwenye sehemu yake ya kazi. Tukawaambia wana Simba ya kwamba tusimlaumu John Bocco, tusimbeze John Bocco, tusimtukane wala tusimkatie tamaa. Tusimame nyuma ya John Bocco, tuendelee kumuunga mkono John Bocco, tuendelee kumpa support John Bocco. Itafika mahala John Bocco huyu huyu ndiye ambaye atatuokoa wana Simba. Na hii leo mmeona John Bocco akifunga goli lake. Na kwa sisi Simba hatuna mashaka afunge nane. Sisi hatuna ulimbukeni, lazima afunge nane. Sisi muhimu kwetu ni timu ipate matokeo. Na ndio maana hata wakati John Bocco hafungi hatukuwa na pressure, as long as timu ilikuwa inapata matokeo. Hatulazimishi lazima afunge mtu fulani. Yoyote atakayepata nafasi, hata Manula akipata nafasi ya kufunga afunge. Tunachoangalia hapa ni matokeo ya timu na sio matokeo ya mtu mmoja mmoja.
Lakini Ahmed, tupo hapa uwanjani tumeuangalia mchezo wa Kagera, lakini huko mtaani kuna hofu imeanza kuingia kwa mashabiki wa Simba. Kuna mchezaji wenu kasifiwa upande wa pili huko, na kuna kochi jeupe linatajwa kwamba anaweza akaenda kukalia Bernard Morrison. Kuna nani hapa?
Lazima wamsifie wachezaji wa Simba wote wanasifiwa, sio tu na upande wa pili, Afrika nzima wanawasifia wachezaji wa Simba kwa sababu wana quality. Haiwezekani unakaa na wachezaji hawasifiwi, hawahusishwi na usajili wowote, hao inakuwa sio wachezaji. Mchezaji lazima ahusishwe, mchezaji lazima atajwe tajwe. Hapa ninavyokuambia kuna maofa kibao ya Pape Ousmane Sakho, ni kwa sababu ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo waache Wamtaje, waache wamuote, wamzungumze. Hii inamaanisha kwamba ni mchezaji mzuri, ndio maana wanamtaja. Wachezaji wako wangapi Tanzania hii? Vilabu vipo 16. Fanya kila klabu na wachezaji 30, zaidi ya wachezaji 100, zaidi ya wachezaji 1000. Kwa nini wasiwataje wote wakamtaja Bernard Morrison? Kwa sababu anajua.
Oyo. Ndio, tunajua anajua, lakini watoe hofu wana Simba. Yupo Morrison ama la?
Muda wa usajili ukifika tutazungumza. Simba tunakwenda kwa mikakati, tunakwenda kwa malengo. Sasa ni muda wa kusaka ubingwa. Muda ukimalizika kusaka ubingwa, tunakwenda kipindi cha usajili. Sisi tuna mikakati, hatudandii ajenda. Leo mtu amekurupuka, kafanya hiki, kesho kutwa mara mabadiliko, kesho kutwa mara sio kadi za wanachama, kesho kutwa mara sio, hamna. Simba tunaenda kistratejia.
Haya, Pamba anafuata. Baada ya Pamba nusu fainali kama utafanikiwa kufuzu, huyo hapa tena Young Africans. Tuambie game ya Pamba mnajiandaje nayo hii?
Pamba ndio target yetu kubwa kabisa. Pamba tunamtaka kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni kwa sababu kombe la shirikisho la Azam Sports ni kombe letu sisi wana Simba. Tunalitaka, tunalitaka, tunalitaka sana sana sana. Tunalihitaji mno. Hata lenyewe kombe la shirikisho linatupenda, limetuzoea mno kwa sababu katika misimu 6 tumechukua mara 3. Kwa hiyo ni haki yetu lile kombe sisi Simba tunaliona. Kwa hiyo ni muhimu kumfunga Pamba insha Allah ili twende tukalichukue kombe letu. Lakini kingine ambacho kinatufanya tupate hamu ya kumfunga Pamba ama ya kucheza na Pamba, kuna mtu yetu ametangulia nusu finali. Niseme tu kwamba tunamtaka mno. Tumemkosa kwenye ligi. Tumemkosa kwenye ligi mara mbili. Haiwezekani msimu unakwisha, mwaka unakwisha, hatujamfunga mtu. Simba ya hivyo haipo. Na ndio maana unamuona huyu Kagera Sugar alitufunga kwao, tukasema haiwezekani msimu uishe, mwaka uishe pasina kumfunga Kagera. Leo tumemnyoa. Kwa hiyo ambaye ametangulia nusu finali hatujamfunga msimu huu, inatuumiza kweli kweli. Tulimkosa Mapinduzi, tulimkosa raundi ya kwanza. Juzi hapa tulimpigia mpira mkubwa akashindwa kupiga shoot hata moja, akawa na zurura tu. Sasa kiama chake kimefika. Itakapokuwa kama ni Arusha, kama ni Mwanza, tunakwenda kumfanya vibaya kweli kweli, hawataamini macho yao. Kwa hiyo tunautaka mchezo wa Jumamosi dhidi ya Pamba ili kutimiza azma zetu hizo mbili. Na mimi niwaambie tu wana Simba ya kwamba ni weekend, ni siku ya mapumziko, tuje kwa wingi uwanjani. Na ndio maana hii leo nimezunguka uwanja mzima kuhamasisha katika baadhi ya maeneo, kuwaita wana Simba waje kwa wingi uwanjani. Mchezo dhidi ya Pamba ukiutazama kirenk ni mchezo mdogo, ni mchezo mdogo kwa sababu ni Simba dhidi ya Pamba, ni Premier League dhidi ya ligi daraja la kwanza. Lakini unapokuja kwenye umuhimu wa huu mchezo, ni mchezo muhimu sana kwa sababu kuu mbili ambazo nimekutajia. Kwanza ni robo finali, tunalitaka kombe letu, lakini muhimu zaidi kuna mtu ametangulia nusu finali, tunataka tukamnyoe mchana kweupe.
Shukrani sana Ahmed.
Asante.